Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa na utaratibu wa kwenda kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na watu ambao wenye uhitaji, na imekuwa kawaida kwangu, sababu sioni sababu ya kwenda kusherehekea na watu ambao tayari wako vizuri. Nikaona huwa nakumbuka kundi ambalo linasahaulika. Lakini pia kwenye kusaidia kwa kidogo nilichonacho, hii inatokana na mimi kukulia katika mazingira magumu sana. Nimekuwa kwa tabu sana toka nikiwa mdogo, sababu baba na mama walitengana. Kwa hiyo bibi ndio akawa anatuhudumia kwa kila kitu. Niliushuhudia upendo wa majirani zetu, nilishuhudia baraka za watu waliokuwa wanatuzunguka. Kwa hiyo jinsi ambavyo nilivyokuwa najisikia, jinsi ambavyo nilikuwa naumia tukikosa chakula, saa ingine tunakosa mafuta ya kujipaka, saa ingine tunakosa uniform, ilikuwa inaniumiza sana. Nikasema kwamba lazima nitakapokuwa mkubwa nitahakikisha nafanya vizuri ili nije nisaidie watu, ili nije nitengeneze tabasamu sehemu ambayo inaonekana kumekosekana tabasamu. Ni ngumu sana watu kunielewa, sababu toka nimeanza watu wanaona kama vile natumia pesa vibaya. Hata familia yangu kuna wakati inasema, kwa nini unakuwa unafanya hivyo mwenyewe hata hujafanikiwa? Kwa nini unakuwa kila kitu unachokipata kidogo unapeleka sehemu? Yaani tukawa kama tuna misunderstanding kwenye familia. Lakini bado ile passion ninayo. Nikafikiria nifanye kitu gani? Ndo nikaja na wazo hili la Tabasamu na Lucy Charles. Kwa hiyo nikafikiria kwamba nikianzisha hii foundation itaweza kuwafikia watu wengi sana wenye uhitaji. Lakini pia itanirahisishia pia kuweza kutengeneza ndoto kubwa za watu zikatimia, sababu mimi peke yangu siwezi. Na nikitazama watu wengi kwenye jamii wana uhitaji mkubwa, lakini watu wengi ambao wanaweza kuwasaidia hawapati fursa ya kufahamu kwamba nani ana uhitaji, kutokana na kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwaunganisha. Kwa hiyo kuna daraja pale katikati. Kwa hiyo nikafikiria nifanye jambo gani ili mimi nitumike daraja. Naweza nisiwe kwa watu wote, lakini naamini kwenye 10 akitabasamu mmoja, sababu yangu mimi Lucy, sio kwa sababu ya pesa yangu mfukoni, lakini kwa sababu nimemuunganisha na mtu ambaye ana uhitaji, ambaye ana uhitaji wa kusaidia. Maana unaweza ukawa na pesa na usihitaji kusaidia, akamsaidia na kutimiza ndoto zake. Naamini duniani tutaishi kwa furaha, naamini watu wengi tutafanikiwa, naamini pia hata watu wataishi bila stress, watu watapunguza kufanya vitu vya ambavyo viko kinyume na sheria zetu. Lakini pia hii itawapa fursa hata kundi ambalo wana ulemavu kuonekana kwamba hawawezi, sababu kama tukiwawezesha, hii itasaidia kuonekana kwamba hata wao wanaweza kufanya kitu kikubwa sana kama tukiwashika mkono na kuwaamini. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Lakini pia jamani, it's my birthday today. Naomba hata mniimbie. Asanteni.
Sasa kwa sababu nimemwita hapa mbele kwa ajili ya kuimba, si ndio? Haya, huyu ndiye atakayewawakilisha wenzie wote kwa ajili ya kukuimbia wewe happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Baba Lucy. Happy birthday to you.
Haya, tunaomba tusimame wakati anakata keki tafadhali, kwa heshima yake. Utawasha mwenyewe. Tuimbe basi wote. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lucy. Happy birthday to you.
Habari zenu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Elia Mjata, ni rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania, sio bodi ya filamu kama ambavyo mwenyeji wetu amesema, amechanganya kidogo. Mimi ni rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania na niko hapa kwa ajili ya kumsapoti yeye nia yake, lakini kikubwa na mimi niliona ni fursa kuja kukutana na nyinyi na kupata wasaa wa kubadilishana mawazo kidogo na tuone tunaweza vipi kushirikiana kwa siku za usoni. Kwa hiyo niliona ni nafasi nzuri sana, sikuweza kuikataa kwa kweli nafasi hii baada ya kuipata, kwa sababu nilijua nakutana na ndugu zangu ambao tutaweza kuanzisha ushirikiano kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu kama mnavyojua kwenye filamu kuna mambo mengi ambayo tuna kwa ajili ya kufundisha jamii na kuelimisha. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukataka kuelimisha jamii kupitia nyinyi ili tuweze kufikisha ujumbe. Tunaweza tukawa tunafanya makosa wakati wa kutengeneza filamu zetu, lakini ni kwa sababu labda tuko mbali na nyinyi. Sasa niliona fursa hii ni nzuri kwa sababu itaniweka karibu na nyinyi tutapokuwa tunatengeneza filamu ambazo zitahusu kuelimisha jamii kuhusiana na makundi yenu, itakuwa rahisi sisi kufanya kitu ambacho kitaenda moja kwa moja kwa jamii na watakielewa moja kwa moja. Kazi yangu hapa nilikuwa ni kuzungumza hayo machache, lakini pia kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni katibu mtendaji wa bodi ya filamu.
Nasikika. Mwenyekiti wa Chama cha Walemavu, mwanzilishi na mmiliki wa Tabasamu na Lucy Charles, dada yetu Lucy Charles, viongozi wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Leo nafahamu kwamba sio siku ya hotuba, ni siku ya kujumuika pamoja na ndugu zetu hawa ambao wenye ulemavu, kuonyesha upendo ambao tuko nao kwao. Kwa hivyo nitaongea kwa kifupi sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha, kwa kunipa afya njema kuweza kuhudhuria shughuli hii ya mchana huu wa leo, kukutana na ndugu zetu hawa ambao hata kwenye eneo la filamu wapo tena kwa wingi sana. Na pengine inawezekana hilo likawa ni swali la kwanza kwamba kwa nini katibu mtendaji kuwa mgeni rasmi katika shughuli kama hii? Sababu kubwa ni mbili. Kwanza, Lucy Charles ni mdau wangu katika upande wa filamu. Kwa hivyo si dhambi kumsupport mdau wangu katika shughuli yake ambayo ana maono ya mbali sana huko anakotaka kufika. Lakini sababu ya pili ni kwamba ndugu zetu wenye ulemavu.
Sababu nimesema kwamba kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza nimeshaitaja, lakini sababu ya pili ni kwa sababu katika eneo la filamu zipo characters ambazo zina watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunajiona kabisa kwamba, na bahati nzuri kwamba ndugu zetu wenye ulemavu pia wana vipaji katika upande wa filamu. Kwa hiyo sisi wao kuwa katika jamii hii ya filamu ni nafasi si kwao tu, lakini hata kwa upande wetu kuweza kuigiza zile characters ambazo zina watu wenye ulemavu kuliko kuchukua mtu mzima alafu akaigiza ule ulemavu. Kwa hiyo ni sababu nyingine kubwa ambayo imenifanya nione kwamba kuna umuhimu wa kufika hapa na kusapoti hii shughuli. Katika familia za Kitanzania, ukiangalia kwa mbali sana, utakuta kila familia au kila ukoo haitakosekana mtu mwenye ulemavu fulani, ama wa kusikia au wa uoni au wa viungo. Zipo. Kwa hiyo jamii hii ya watu wenye ulemavu ni sehemu ya Watanzania, ni sehemu yetu. Tunaishi na nyie, tunaishi nao na tunafanya shughuli zetu pamoja tukiwa na nyie. Kwa hiyo hakuna sababu ya kugawanyika, ya kuweka kundi hili huku na kundi hili huku. Wote ni kitu kimoja na ni lazima mambo haya tuyafanye kwa pamoja. Sasa basi, leo asante.
Halo. Sasa basi leo tumejumuika hapa kwa ajili ya chakula hiki cha mchana na naamini kwamba tutafurahi pamoja. Itakuwa ndio nafasi hiyo ambayo kwa taasisi hii ambayo Lucy Charles ameanzisha, ana maono ya mbali bila shaka, na huu labda niseme kwamba ni mwanzo au ni mwendelezo wa kufikia kule anakotaka kufikia. Kwa hiyo huu mjumuiko huu hapa ni sehemu ya yeye kufikia kule ambako anakotaka kufika. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili yake kumsapoti, na hata nyie bila shaka mtafurahia hafla hii ambayo ameiandaa. Sasa kama nilivyosema kwamba leo sio siku ya hotuba, ni siku ya kufurahi pamoja, kuongea, kujumuika pamoja na kula pamoja. Mimi naomba niishie hapa nisiseme mengi, lakini kwa kifupi niseme tu kwamba nimefurahi sana kuwa hapa na